Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Ni siku moja pekee imesalia kupata muunganiko wa ladha mbalimbali za kimuziki toka Afrika kupitia tamasha la One Africa Music Fest litakofanyika huko Marekani, New York, na stage ikimilikiwa na wasanii toka Afrika kama Tiwa Savage, Rema, Harmonize, Kranium, Olamide, Oxlade, World, Mr Flavour na wengine. Yetu kwa siku ya kesho Oktoba mosi mwaka 2021.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Miaka 12 iliyopita siku kama ya jana Septemba 29, Selena Gomez na The Scene walikuja na albamu yao ya kwanza toka Kiss and Tell iliyokuwa na hits kama Natural iliyoshika nafasi ya 7 Uingereza na pia ikawa Certified Platinums mara 4, huku album yenyewe ikishika nafasi ya 10 kwa zaidi ya nchi 10 duniani ikiwemo Marekani ambapo ilishika nafasi ya 9.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Kanye West bado ni yeye na biashara, na ndio maana ukimsikia ni bilionea jua kwenye listi hiyo ya marappers ajingia kibwegebwege. Baada ya kuingiza viatu vya aina yake sokoni kwa ushirikiano wa kampuni ya mavazi na nguo za michezo ya Nike, sasa ameingiza sokoni masweta haya kwa ushirikiano wa kampuni yake ya Yeezy na kampuni ya mavazi ya Gap ambayo kwa sasa yeye ndio creative director. Masweta haya moja lina cost $90 sawa na pesa za Kitanzania 200,000.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Ni miaka 12 iliyopita ambapo Lil Wayne alimsaini Drake kupitia Young Money na dunia muziki ikamfahamu Drizzy kupitia talanta yake, na hadi leo kwa msanii wa rap mwenye ushawishi na nguvu kubwa sana kwenye muziki duniani. Lakini licha ya ukubwa wake bado anauheshimu mchango mkubwa sana wa Lil Wayne ambaye ameplay part kubwa kwenye maisha yake kimuziki. Siku ya Jumatatu Wayne alikuwa akisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake ambapo ametimiza miaka 39 kwa sasa, na siku ya jana huko Miami Drake alimtoa dina msanii huyo akiwa na marafiki zake wengine, na wakati wanapata mlo kwa pamoja akasimama na kisha watu wote waliokuwepo kwenye meza ya chakula wakasimama, akiwepo Wayne mwenyewe, na kisha Drake akatoa speech ya mashiko kumhusu mentor wake Lil Wayne. Alisema hivi: licha ukaribu na undugu alionao kwa muda, lakini kwake bado ni role model wake ambaye amemfikisha mahali ambapo kila anapomfikiria msanii huyo umpelekea kuiwaza familia yake na maisha yake kiujumla. Drake anasema katika ulimwengu huu wapo watu wachache sana wa aina yako, na naomba ujue tu sisi sio kitu hapa tulipo bila wewe. Tambua kuwa tunakupenda sana na nitafanya lolote juu yako. Hayo ni maneno ya Drake kwenda kwa Wayne. Msikie hapa.
So look, it's a little, yeah, no, it's a little, yeah, it's a little blend.
I have to start whistling like all
But no, you know, we don't get a chance to gather as a family much anymore. A lot of faces that we started this journey with, and I mean, I still to this day get nervous speaking about this man because at the end of the day, as much of a brother and a mentor as he is to me, he's still like my idol and still somebody who just puts me in a place where when I start thinking about him, I start thinking about my family and all the things that could have went a different way. And I think the most important thing I just want to say, first of all, aside from the fact that you're definitely just the braziest nigga that I know. I mean, off top, I mean, the braziest out of anybody. But with that comes also the most advanced musical ear that I've ever encountered, the most poise, the most wisdom. And if you're able to be in this blessed position where you can put Wayne aside and you really know Tune, or you really know whoever it is to you that you've had personal experience with, it's just there'll never be anybody that walks this earth that's like you. And I promise you that there is no, like, I don't know everybody here, but for majority of us, there is, we literally have no existence if it's not for you.
Facts.
I just want you to know that.
Facts.
And yeah, that's the best way I could put it, man. It's literally just none of us without you.
Facts.
Which I just want you to take that in. Like, all these human beings around here, there is not, like, we have nothing without you.
And we love you so much. I'll do anything for you. I'm sure I speak for everybody when I say that.
Yes, sir. Yes, sir.
Just like, that's it.
Yes, sir.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hii ni list ya wasanii waliosikilizwa zaidi upande wa Spotify kwa mwezi huu wa Septemba 30 mwaka 2021. Nafasi ya 10 imeshikiliwa na Ariana Grande, yamesikilizwa mara milioni 57.3 kupitia Spotify. Nafasi ya 9 ni J Balvin, yameshika nafasi hii akiwa amesikilizwa mara milioni 58.8. Nafasi ya 8 imeenda kwa Lil Nas X ambaye amesikilizwa mara milioni 60.5. Nafasi ya 7 imeenda kwa The Kid Laroi, yamesikilizwa mara milioni 62.1. Nafasi ya 6 ni Doja Cat ambaye amesikilizwa mara milioni 63.5. Nafasi ya 5 ni Dua Lipa, yamesikilizwa mara milioni 64.9. Nafasi ya 4 ni Drake ambaye amesikilizwa mara milioni 68. Nafasi ya 3 ni The Weeknd ambaye amesikilizwa mara milioni 70.2. Nafasi ya pili ni Ed Sheeran ambaye amesikilizwa mara milioni 74.5 na nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Justin Bieber ambaye amesikilizwa mara milioni 80.